Kujenga barabara hii. Hii barabara kwenye uchumi wa mkoa wa Songwe, hususan wilaya yetu ya Ileje, ni barabara muhimu sana. Lakini kwenye uchumi wa nchi na kujenga ukwasi kwa nchi yetu, hii ni barabara muhimu. Ile tusomea taarifa kutoka STAMICO ametueleza kwamba huko nyuma kulikuwa na idadi ndogo sana ya wateja wa makaa ya mawe wanaokuja kuchukua makaa ya mawe hapa Kiwira, lakini sasa wanaanza kuzidiwa zidiwa na wateja wameshaanza kuwa wengi, lakini na wao wametueleza wamejipanga kuhakikisha wanakuwa na uzalishaji unaoendana na demand, jambo ambalo ni jema na ndilo tunalolitegemea. Sasa kazi iliyobaki ni kwa TARURA kuhakikisha barabara inakamilika haraka ili haulage ya makaa kutoka kwenye pit mpaka kituo cha mauzo iwe rahisi na isiwe na usumbufu. Nilichopenda hapa ni ubora wa makaa. Haya makaa yana sulfur kidogo sana, below 0.7%, which is very reasonable. Lakini ash inaweza kuwa regulated. Kwa hiyo mimi sina mashaka kwamba bidhaa iliyopo hapa ya makaa ni bidhaa inayofaa kwa matumizi na demand itaendelea kuwa kubwa. Kikubwa ni kwa STAMICO sasa kujipanga, kwa sababu nyinyi mkijipanga mkazalisha zaidi, halmashauri ya wilaya watachekelea, mfuko mkuu wa serikali mambo yake yatanyoka. Na kazi yetu sisi ni kufanya mfuko wa serikali, mfuko mkuu unone, lakini pia na halmashauri mfuko wake unone, ili tuhangaike na miradi na shughuli za maendeleo za wananchi. Kwa hiyo sisi tutasimamia kwenye hilo eneo ili tuhakikishe serikali mkoa inachangia kiwango kikubwa kwenye nini, mfuko mkuu wa serikali, ili fedha nyingi ziendelee kushushwa na Rais Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza kwenye miradi ya maendeleo. Lakini na kwa halmashauri wapate pesa nyingi, kwa sababu mkizalisha zaidi na pesa inakuwa nyingi. Kwa hiyo ndio kazi ya msingi. Tumekubaliana tarehe ngapi mnasema mtakuwa mmekamilisha? Tarehe 11, tarehe 15 Juni nitakuja kukagua na nataka nione malori yameshaanza kupita juu ya daraja, si ndio? Kwa hiyo tarehe 15 Juni mimi nakuja hapa kuja kutembelea kwa mara ya kwanza juu ya daraja jipya ambalo serikali ya awamu ya sita imetoa fedha ili kurahisisha uchukuzi. Na mmesema kwa kutengeneza hizi kilomita 5 tu tutaondosha umbali wa zaidi ya kilomita 38 ambazo mwanzo au awali waliokuwa wakichukua makaa kwenye pit kwenda kwenye kituo cha mauzo walikuwa wanazitumia. Kilomita 38 ni nyingi, zilikuwa zinaingiza ongeza gharama ya haulage isiyo na sababu. Kwa kupunguza umbali huu sasa tunaamini contribution ya STAMICO kwenye mfuko mkuu itakuwa kubwa, na sisi tumepewa dhamana ya shughuli za serikali hapa, lazima tusimamie. Mwisho, kazi njema, asante.